Aishe, mimi nalala ndani na freshi tu. Yaani usiku mzima nitashinda nimevuta ndomu. Chumba changu chote kitakuwa kimetapakaa moshi wa bangi. Yaani nitakuwa kama najifukisha na akisema aje hataweza kuniona. Maana uchawi na bangi haviendani kabisa.
Yaani tatizo sio moshi wa bangi. Tatizo akija kwa mfumo wa popobawa, huo moshi wako hata usikia. Alafu isitoshe mimi bado ni mtoto mdogo, yaani mtoto wa 2000, yaani hata familia sina. Unafikiri yule mjomba nikilala ndani akija keninajisi, si nitaitwa shuga mami? We lala ndani, ila mimi leo nitakuwa mlinzi huku nje. Sifanyi ujinga huo, nisije nikaendekeza usingizi alafu nikauponza. Mimi bado naupenda uvulana wangu. We nenda kalale tu ndani mshikaji wangu, ila mimi utanikuta huku huku nje. Mimi leo sina hata nyenjo, yaani kama mama akija.
Aishe, kwa hiyo mwanangu umegoma kabisa kwenda ndani na kulala. Acha uoga, kwa sababu yule mjomba akikuamulia popote anakufata. Yaani hata uwe upo pande upi. Sasa wewe mwanangu ukilala nje au ukiamua kukaa huko nje, shanaweza akakufata na akakukamia huko huko. Fanya maamuzi mwanangu, kama vipi twende zetu ndani. Sasa unakaa kaa unamwogopa mwanaume mwenzio.
Ni bora nibakwe kwa mbinde kuliko akaja kunitomanga kirahisi. Inauma sana ujue.
Sawa, endelea kukaa nje kama mlinzi, ila akikubambanya huku naishi jicho litakutoka mara mbili hilo, kama chura aliyepindisha kizazi. Na kwa muda huo mimi sitakuja kukufungulia mlango, utapambana naye huko huko nje. Mimi sitaki majanga, sitakufungulia mlango, nakwambia kabisa.
Ashega tu, we nenda. Akija huku nje mimi nitamwonyesha unyabumbu ndika ndika. Yaani kama alivyonifanyia unyabumbu kwenye ule mjumba, akawa anajikuna bila hofu. Na mimi hapa akija ninaweza nikajigeuza hata tuseme nani, hata Komando Kipenzi, eti Komando Kipenzi. Yaani na mimi nitajigeuza kama malaika mtoa damu, eti malaika mtoa damu, kama yule mtoa roho, sijui anaitwa nani, ila nimemsahau. Yaani na mimi nitakuwa kama vile, yani ngoja aje.
Alafu mwanangu, nishakukatazaga muda mrefu lakini unashindwa kunielewa. Nishakukatazaga mara ngapi ukiona wateja wa kiume inabidi ukae naye umbali. Yaani sihitaji kabisa ulete mazoea na wanaume. Kwa maana wanaume wengi wana tabia mbovu. Wanaweza akakushika hata mashavu hapa. Maana wanaume wa siku hizi hawana dhamana kabisa hata kidogo. Yaani wateja wako wewe siku zote inabidi wawe ni wa kike tu. Wa kiume naomba uniachie mimi. Sijui umenielewa?
Sawa baba, ila tatizo baba, mle ndani kukaa peke yangu kunanitisha, afu pia kuna joto. Mimi ndio maana kuna niboa, ni siwezi kukaa peke yangu. Sema naye baba, muda mwingine unashinda kuelekeza wateja vizuri. Tamaa yako ya pesa tu ndio huwa unawakosa wateja wengine. Sasa ona kama wateja siku zile umewatajia 400,000, wale 400,000 waitoe wapi? 100,000 yenyewe pale wako wanaombaomba ishuka hadi shilingi 50,000. Wewe unaangalia baba na wateja wenyewe. Sio mteja tu anakuja tu hata umfikirie wala mara mbili, unataja leta 500,000, leta 400,000, wanaitoa wapi? Angalia na muonekano kwanza. Na ilipokuwa inaendea tulikuwa tunaikosa hata ile 100,000. Kwa maana baba na wewe unapenda hela kweli. Wewe unaangalia na muonekano wa wateja, hasa kama wale vijana wenyewe inaonekana hawana chochote, wapo hapo tu. Vitunza mbegu tu ndio vinawastiri mjini, wanaonekana kuwa nao ni vidumu, lakini hawana chochote.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka usemaje? Mimi siangalii sura, mwenye hela aangalii machoni hata siku moja. Mimi nataja bei, ng'ombe likijaa nalipiga pesa. Wajinga wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka unifundishe kazi yangu. Unajua kazi nimeanza nayo ndani ya muda gani? Hii kazi nimeanza kuifanya kabla hujazaliwa. Sawa? Tuheshimiane mwanangu, sawa? Hii kazi nimeifanya muda mrefu, usinivunjie heshima yangu.
Sawa baba. Ila angalia siku nyingine unaweza ukakutana na wateja vichaa wakakupiga vibao kwenye upala wako huo kama kidonge cha diklopa. Ndio akili itakukaa sawa. Kiongozi, kuna mtu kanitishia amani yangu ya maisha kabisa. Yaani ukiona hadi mwanaume analia basi ujue kuna jambo. Waswahili wanasema asiyekubali mshindani sio mshindi. Nimekosea kidogo. Wanasema hivi, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Wenzetu wanasema the one who does not admit defeat is not a sportman. Sasa mimi nimekubali kushindwa. Yaani kiongozi, hadi nalalamika kwako, basi jua yamenifika, maana adhabu ya maiti aijuaye kaburi. Basi mimi ndio najua adhabu nayoipitia. Yule jamaa popote napoenda ananifuata. Yaani kiongozi wangu nimemshuhudia kabisa kwa macho yangu yote mawili.
Yule mjomba kabisa kageuka na kuwa paka, alafu alivyokuwa anadharau akawa anajikunia mbele yangu, yani bila wasiwasi. Akakaa kwa muda anaohitaji yeye, kisha akayeyuka yayu. Yani mpaka sasa nikikaa mwenyewe kile kitu kinanirudia akilini mwangu. Sina popote pa kupata msaada zaidi ya hapa kiongozi wangu. Au kama vipi mngenitafutia hata chumba nikalala huko huko. Ila nyumbani kwangu mimi siendi, maana yule jamaa anaweza akanipaka hata mafuta kwa mgongo wa chupa.
Pole sana kijana, na sijui nikusaidiaje. Siwezi kusema kama ni kweli au sio kweli kwa aliyokukuta, but inabidi niamini kwa maneno yako. Waswahili wanasema ukiona neno usiposema neno hutapatikana neno. Kwa hiyo kwa ushauri wangu nilikuwa naomba tu uende hata kwa ustazi akakuombea kwa unaoyapitia, au ukaenda hata kwa baba paroko akakusaidia katika hilo. Maamuzi ni yako, kama kwa ustazi au baba paroko. Na ukiona imeshindikana yote hayo, utaenda hata upande wa pili kwa jicho la mwewe, yani kwa mganga, ufahamu kipi kinachokusumbua. Ila kwa hapa hutopata msaada, maana serikali haiamini kwenye ushirikina. So in here we don't believe in fairy tale. Kwa hiyo katika hilo unaweza ukatusamehe tu ndugu yangu, hilo nilipo nje ya ofisi, tatizo lako linalokusumbua. Kwa hiyo unaweza ukapata ushauri wangu, ukaenda kwa mganga, ukaenda kwa ustazi, au ukaenda hata kwa baba paroko akakusaidia, lakini kwa hapa suluhisho huwezi kupata ndugu yangu, nisamehe katika hilo.
Kwa hiyo niende kwa mganga kiongozi?
Unaguna nini? Mbona kama umetofyolewa koo au una kipembe mnato kwenye kishundu kinakusumbua? Kiongozi, unasemaje? Daftari la kusaini hapa kabatini, mbona silioni? Vipi, mmelihamisha au? Da, nimejisahau. Lipo huku. Njoo uchukue. Ah, uzee tena huu. Nahisi naenda kuzeeka tena. Njoo huku uchukue.
We vipi tena mzee? Umerudi tena hapa?
Vipi kwani? Unamjua huyo?
Of course yes. Namfahamu very well. Huyu alienda kwenye baa ya Mama Nchopelo akavunja viti, akala na kunywa bila kulipa bili aina yoyote pale. Ndio akaletwa hapa, na kitu kingine kikubwa zaidi, alinitukana afande wa magereza kama mimi na akasahau kuwa milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Oya we mzee, leo utoki humu mpaka ulipe bili ya watu. Tofauti na hapo umejichanganya mwenyewe leo. Alafu dogo unanitafuta ujue. Kila siku nishakwambia mimi sio mzee. Yaani ndo kwanza ni dogo 2000. Yaani mtoto wa juzi juzi tu hapa unataka kunipima? Ila painamapo ndipo painukapo. Sasa dogo unataka nikutifue choo iko, nikutoe kipembe mnato iko. Usinitolee mimacho hiyo kama chura alionaswa na tope. Hebu nisikie mzee. Wahenga wanasema mvumbika pevu hula mbivu na mvumbika changa hula mbovu. Sasa we mzee unataka kuvumbika vitu visivyovumbikika. Leo mundani utoki na jela unaenda. Hebu twende huku. Oya dogo, oya kadogoli, oya dogo janja, nimetoka nje sio kama nakuogopa. Nimetoka nje kwa heshima kiongozi wako tu. Nakusikiliza basi we Mwajuma. Umeniitia nje nini mmeo? Au una shida gani inayokusumbua? Kwani nimeondoka nyumbani sijaacha hela ya matumizi? Niambie basi. Alo, sasa hizo hapo ni dharau kupitiliza. Mimi unaniita Mwajuma tena sivyo? Kwa hiyo gwanda langu unaniona kama nimevaa kijole cha mamako mdogo. Yaani sio mamangu mdogo tu. Yaani nakuona kama mke wangu. Sema umekosa shanga tu kiunoni tu. Yaani ingekuwa una shanga bado kidogo ungefanana kabisa na mke wangu. Africa Beauty. Yaani kabisa ufanane, yani copyright na mke wangu. Umekosa shanga tu mzee baba. Ah, sasa hizo hapo dharau zilizopitiliza. Unanifananishaje na mkeo? Na alafu unasema nimekosa shanga kiunoni. Mimi navaaje shanga mtoto wa kiume? Kula chuma iko. Hapo imeingia hiyo. Yaani imepenya mpaka kwenye mshipa wa kizazi. Hapa nilipo masikio ninasikia nje nje nje. Yaani nahisi kabisa naenda kupofyoka. Vipi? Nikuongeze jingine we mzee?
Inatosha. Usije ukanichomoa kizazi, mi sitaki.
Aya, twende basi selo. Unaenda uendi? Tusipotezeane muda.
Naenda. Kwani basi mi nimekataa? Ila basi usinipige kwa nguvu. Mgongo unauma, maana nishawahi kupata ajali ya ndege.
Kule Mwalusembe nikavunjika kope, nikapelekwa kule Mloganzila, nikashona nyuzi 360 kwenye mwili wangu. Yaani mwili mmoja kabisa nyuzi 360. Kwa hiyo kuwa makini kijana kwenye upigaji wako, usije ukanichomoa kizazi. Aisee, yani mipasopa yote ile uliokuwa unanitolea mzee, nikajua ni namba, kumbe ni kunguru tu kupitiliza. Tatizo kamdomo.
Shoga yangu, hivi una habari? Habari ipi tena shoga yangu? Mimi sijui chochote, nipo nipo tu. Kama unayo si uniambie jamani, usinitie chachu ya kujua kitu au kujua story, alafu mimi si unanijua nikijuaga kitu yani nakuaga nina shauku. Barafu langu lenyewe si unajua kwa ligandishi. Hebu niambie kuna nini? Shoga yangu, nimesikia jana yule bwana wako ndevu mbili amekamatwa na mapolisi. Kisa nachokisikia alikunywa bia na kuvunja viti vya watu kwenye baa ya yule mama Manchopelo sijui nani. Hata jina lake lenyewe linanipa shida kwenye kulitaja. Wamesema kama kuna ndugu, jamaa au rafiki aende akamtolee dhamana, ila bila hivyo kesi yake itafikishwa hadi mahakamani. Kwa hiyo shoga yangu, umesema yule mwanaume si unampenda, bora tu kamtolee dhamana, alafu mambo mengine mtajua mnafanyaje. We, ifike wapi? Kesi haifiki popote. Yaani kwa jinsi ninavyompenda yule mwanaume, nipo tayari nifanye lolote juu yake, kikubwa awe na furaha. Yaani hata awe anadaiwa 500,000, mimi nipo tayari kuitoa. Maana nimemsandia muda mrefu kuisaka ile mbongo. Sasa inakuwaje inakuwa ni kirahisi rahisi tu wananifungia bwana wangu? Yaani leo nitaenda kuichukua hata hela ya vikoba au ofisini kule ninapofanyia kazi. Kikubwa ni mtoe yule mwanaume jamani. Mimi bila yule mwanaume sijakamilika kabisa. Navyozidi kuongea nahisi nachanganyikiwa. Hebu twende huko ule polisi wenyewe. Alafu tena shoga yangu, hiyo ndio itakuwa ni chansi yako nzuri. Hapo ndipo utapojua kuwa unampenda kweli. Hata ukimwomba utoke naye auti, hatakataa. Kwa sababu shoga yangu, ujue uso siku zote umeumbwa na haya. Lazima atakuonea aibu tu, hataweza kukukatalia. Tutajua huko huko shoga yangu. Cha kwanza tufanye tuende huko polisi kwenyewe, alafu mengine ndio atafata. Sijui atanionea haya, sijui atafanya nini. Hebu kwanza twende. Sawa, twende. Mimi nakusikiliza wewe tu, kwa maana wewe ndio mwenye maamuzi.
Ama kweli kila mbuzi atakula kwa urefu wa mbuzi wake, na niliu kila kamba atakula kwa urefu wa mbuzi wake, wa mbuzi wake. Bwana, mimi sio mwana falsafa, watajua wenyewe. Au ndio ile misemo wanaosema mgagana upo ali wali mtamu. Sasa mimi leo huku nitambulia ukoko. Yule dogo mwenyewe anahisi kama kanikomoa kunileta huku, na wakati ndo kwanza kama kalinusuru na nuksi za popo bawa. Hivi unafikiri kunajisiwa mtoto wa kiume ni kitu kidogo? Sijui huko ndugu yangu Kizibo ana hali gani? Maana aling'ang'ania sana kubaki ndani, mimi nikamwambia mimi nitabaki nje. Kaenda ndani, nahisi mjomba ataenda kumnajisi. Nashukuru mimi nimekuja zangu selo. Mtume, we mjomba, mimi nimekukimbia kila kona, lakini bado umenifuata na huku. Ama kweli usicheze na kinywa ukamtia simba mkono, cheki mpaka nachanganya. Usicheze na simba ukamtia mkono kinywani. Sasa mimi nimeatekenya matunguli ya nyani. Oya mjomba Kipala, tusameheane tu. Mimi kama mdogo wako naomba tu nisamehe. Na ule upasopa wote nilikuwa nakuletea, nilikuwa ninasema mimi eti ni 45, eti 46. Ule pale wote ulikuwa ni ujanja tu, nikutambie tu nipe jasho mjomba. Ila mimi hapa sio muuni kabisa. Mimi hapa mimi ni mtoto wa ustazi, mtoto wa mzee Makambo. Kwa hiyo mjomba, naomba tusameheane, yani tusifikishane mbali. Usije ukaninajisi humo, mimi sina hata msaada.
Sasa dogo, wewe si ndio umeniletea uuni na ukaniletea unyabumbu kwenye ule mjumba. Ngajifanya nyie ndio wauni mlioshindikana. Sasa leo ndio nitakuonyesha kuwa mimi ndio mzee Ngundu. Na uzuri tupo watu wawili tu humu ndani. Yaani nakufanya chochote na hakuna anayekuja kukutetea. Sijui umefanya la maana, yaani nakuona kama umefanya la maana kujileta selo humu. Yaani leo nakunajisi humu humu ndani.
Eti mjomba, umesema unataka unifanye nini? Nimesikia kama unasema unataka uninajisi. Yaani mjomba, mimi si nimekomba samani.
Mimi hapa alafu mjomba ujue mimi ni mtoto wa kiume ujue. Sasa wewe unapoongea masuala kuna najisi sijui ni najisi babu. Ujue huko utapofikia sipo. Yaani hata kama sina nguvu za kishirikina, yaani sina nguvu za giza, naweza nikakaza. Wewe mjomba unataka unifanye nini mimi humu?
Unauliza nataka nikufanye nini? Nataka nikuletee upasopa humu humu ndani.
God have mercy upon us.